Habari ya mjini ni moja tu, yani Hamisa Mobetto and Azizi Ki wedding. Kwa Kiswahili ni ndoa ya Hamisa Mobetto na Azizi Ki Stefano, huyu akiwa ni mchezaji wa Yanga, akitokea huko Ouagadougou. Yes, sasa Hamisa ni Mtanzania wetu, our very own superstar. Sasa leo nimekuletea picha mbalimbali na video za mahaba za Hamisa Mobetto na mpenzi wake Azizi Ki ndiyo, lakini moja kwa moja tutafocus kwa Hamisa Mobetto na picha zake nzuri za mahaba kuelekea kwenye harusi yake au ndoa yake ambayo itafanyika mwezi huu hapa wa pili. Na ratiba kidogo nilikuwekea hapo mwanzoni, lakini huku mbele nitakuwekea mchanganuo wa ratiba nzima. Sasa kama bado huja subscribe, naomba usubscribe, ulike na kucomment, kwa sababu huu ndio wakati wako wa wewe kwenda kushuhudia moja kwa moja vitu vyote ambavyo vitaendelea kwenye ndoa hii na ya masuperstar hawa hapa. Sasa kwa haraka tu nikwambie kwamba mtu ambaye ana haki za kurusha matangazo ya ndoa hii live kabisa moja kwa moja kwenye channel ya TV ya Zamaradi TV. Yes, shout out to Zamaradi kwa kuweza kudhamini hili tukio na kuliweka live kabisa. Tunatarajia kuona mengi. Ngoja nikupe kwanza kiss la wapenzanao bwana, uenjoy. Achana na maneno maneno ambayo yanaendelea, lakini wewe focus na kutazama picha za mrembo huyu jamani. Hata kama wewe ndio ungekuwa Azizi jamani, Ungeweza kujizuia kweli usimuoe mrembo huyu hapa Hamisa Mobetto? Niambie jamani. Wana picha nzuri sana za mapenzi na mapenzi yao yamefanya yaonekane kama mapenzi ni kitu rahisi sana, japokuwa sio rahisi kihivyo. Hamisa Mobetto anatarajia kufunga ndoa mwezi wa pili, siku baada ya Valentine kutakuwa na celebration, yani celebration ndio zinaanzia hapo. Sijui unanielewa. Hizi picha zimepigwa zikiwa Dubai. Yes, wakiwa Dubai wawili hawa wakienjoy maana halisi ya mapenzi, maanake mapenzi yanaendana na vitu, yanaendana na tu vikolombwezo vya hapa na pale kufanya maisha yawe rahisi na yenye kuleta raha na furaha kwenye muunganiko wa watu wawili. So baada ya kula hili bata Dubai, wakaamua kuachia picha baada ya minong'ono kuwa mingi sana kwamba hii kapo ni kapo ya ukweli ukweli, sio ya mzaha mzaha, sio ya kutafuta kiki. Na inavyoonekana wawili hawa walianza mapenzi muda mrefu kidogo kuliko mbele za macho ya watu. Hivyo basi wakaona si haba wakiweka live mapenzi yao. Na kuweka live sio tu mapenzi, lakini sasa wanaenda kuweka live harusi yao au ndoa yao. Na it's a wedding jamani, ni harusi, wametangaza harusi kabisa. Kwa wale ambao hawaamini basi endeleeni kuamini, maana nimekuwekea video hii hapa ya kukuonyesha utaratibu mzima, lakini pia kuna picha nyingine nzuri za mahaba nimekuwekea kwenye video nyingine hapo ya ratiba nzima ya harusi ya Hamisa Mobetto. Mtoto wa Mobetto huyu, mtoto aliyekulia Tandika, Mtoto superstar, mtoto jamani, ana sifa nyingi sana, lakini wewe cha kufanya hapa ni uenjoy picha ambazo nimekuwekea, lakini pia na video zinakuja hapa hapa nimekuwekea. Sasa wewe fuatilia chaneli yetu hii siku hiyo ambapo nakuja kukupa ratiba hapa hapa. Tayari nimeshaiandika ratiba, ni hii hapa by the way, ambayo wakina Azizi na Hamisa wameitoa kwenye utaratibu wa sherehe yao. Wanasema mahari day, yani siku ya kutoa mahari ni tarehe 15 Februari. Ndio tukio la kwanza ambalo tutaliona live kupitia Zamaradi TV. Sio tu live kupitia Zamaradi, hapa hapa kwangu utaona. Tarehe 16 ni nika, ambayo ndio ndoa yenyewe rasmi kabisa ya Azizi Ki na nani na Hamisa Mobetto. Sasa baada ya tarehe 16 kupita ndoa, watapumzika kidogo, halafu celebration, yani kusherehekea sasa kwenda ukumbini na sisi ndugu waalikwa kwenda, itakuwa ni tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Yani just a few days away. Hebu tazama kwanza toto hili hapa, toto la Kinyamwezi hili likiringa sana, likionyesha uzuri wake. Sasa huu uzuri wote sasa na urembo wote, anaenda kuwa mke wa ndoa wa Azizi Ki Stefano kutoka Ouagadougou, Ivory Coast. Raha sio raha jamani, mrembo si mnamuona? Hamisa ametimiza miaka 30 mwaka huu, mwaka 2024 Disemba ndipo Hamisa, I mean, Mwaka 2024 Disemba, yes, ndipo Hamisa ameweza kutimiza miaka 30. Kwa hiyo mapema sana mwaka huu 2025 rasmi anaingia kwenye ndoa akiwa na miaka 30 na watoto wake wawili. Yes, amependwa hivyo hivyo na Azizi Ki Stefano. Stefano naye ana profile yake, Azizi Ki inamaanisha ana profile yake na yeye ana watoto pia, lakini yote kwa yote ameweza kufunga ndoa na mrembo kutoka Tanzania yetu hii hapa, Hamisa Mobetto, mtoto mrembo wa kimataifa. Wewe mwenyewe si unamuona jamani, hahitaji maneno mengi, maelezo mengi. Sasa wewe maneno na maelezo uje nayo wewe hapo kwenye comment, uniambie kitu gani kimekufurahisha kwenye mahusiano haya, kwa sababu sisi binafsi tumefurahi sana na taarifa za ndoa tumezipokea vizuri sana. Tunawatakia all the best kwenye maisha yao ya ndoa. Wale ambao walikuwa na comment za tofauti, basi waone mapenzi ya kweli na utofauti uliokuwepo kwenye mahusiano haya ya Azizi Ki na Hamisa Mobetto. Enjoy picha za mtoto Mobetto zikionyesha mapenzi mahaba kwenye mazingira tofauti tofauti. Mtoto classic woman, mtoto classic girl, yani the classic person ambaye unataka au unamtamani awepo kwenye maisha yako, basi ndio huyu hapa mrembo Hamisa Mobetto, mtoto wa Mobetto huyu amempendeza sana. Sasa tunasubiri mavazi jamani, mavazi ndio tunayoyasubiri kwenye ndoa yao. Hii ndoa itakuwa na matashtiti ya mengi sana. Wale wambea wa Instagram wakae mkao wa kula, wanaopenda kukosoa watu wakae mkao wa kula, maana this time huyu msichana ni fashion killer. Sasa tunasubiria tuone ukubwa wa fashion kwenye harusi hii hapa. Yes, kila mtu anajua anasubiria, ikiwemo mimi, ikiwemo wewe. Tunasubiri tuone mavazi, tuone lifestyle, tuone fashion zikiwa live kabisa kwenye ndoa hii hapa, na celebration tarehe 19 ndio itakuwa funika bovu kabisa. Yes, tunatamani sana siku ifike. Tunaomba Mungu tuwe na umri na maisha marefu ya kufika hiyo tarehe. Ehe, na tuone na macho ya kushuhudia na uzima na afya tele ya kushangilia kwenye siku hiyo ya harusi. Are you invited? Hilo ndio swali. Kama wewe utakuwa invited, basi unatakiwa ukae sambamba na TV yako kwenye kisimbuzi cha Azam TV, Zamaradi TV on 1 and on 2, yani kwenye 1 na 2 Zamaradi TV ndio atarusha tukio hili live. Lakini ukiachana na Zamaradi TV, uwepo hapa kwenye channel hii hapa ya Foevah Dee Channel, basi sisi tutakushushia live zote, yani kwenye 1 na 2 zote ambazo zitatokea hiyo siku, sisi tutakurushia hapa live. Nawapenda sana, asanteni sana.